Za saizi bwana.
Ah, karibu.
Habari ndugu yangu. Safi na senti 100 hapo, naomba maji, naomba biskuti pamoja na soda bwana. Nipatie hivyo vitu. Vipi ndugu yangu? Bwana, hii Mzizima joto bado lipo. Eh? Changamka, changamka. Unajua tumetoka kwa tumefunzwa uadilifu, changamka. Mtu muoni changamka. Eti muone amekuja changamka, nipatie hivyo vitu.
Hii shilingi 100 unataka nini na nini?
Let's go. Nimesema hivi, nimekupa hiyo si tunaita senti 100. Naomba soda, maji makubwa, nipatie na biskuti. Nimechoka, niko hoi hapa.
Kaka, wewe kwani umetokea wapi?
Eh?
Umetokea wapi yani?
Kivipi yani nimetokea wapi kivipi? Jamani, yani okay, sorry. Chenchi baki nayo. Labda umeona kama nitakunyima, chenchi baki nayo. Chenchi chukua, wewe nipatie maji. Changamka basi ndugu yangu. Mbona tulikuwa tunataka kuletana nani?
Hivi unajua nashindwa kukuelewa. Au umechanganyikiwa labda.
Kwa kivipi?
Yaani hii shilingi 100 unataka nini na nini?
Jamani. Hivi watu wa Mzizima wamekuwaje siku hizi hawasikii? Nimesema hivi, ninaomba soda, maji na biskuti. Okay, nikasema hivi, kwa huruma na uadilifu tuliopewa, chenchi baki nayo. Mr. Manuel, naomba hiyo.
Hapa huwezi kupata kitu chochote zaidi ya pipi.
Ndugu yangu, mimi sio mjinga kiasi hicho. Yaani mimi sio boya kiasi hicho. Sijui umeelewa. Shilingi 100 siwezi kupata vitu jamani.
Pia shika, nenda duka lingine.
Eh?
Nenda duka lingine.
Yaani kivipi sasa? Jamani. Hivi Mkapa jamani Mkapa hivi yani hata kisikia vitu kwamba hii mnaidharau, unajua unafungwa wewe. Eh?
Mkapa?
Eh. Yaani Mkapa akijua kwamba hela yake inadharaulika kiasi hichi, wewe unafungwa.
Mkapa yupo unamzungumzia wewe?
Eh?
Mbona Mkapa alishafariki?
Semaje? Jamani. Mkapa si ndo rais wetu? Eh? Baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameenda akaenda kwa mzee wa Ruksa, Mkapa ndo yuko madarakani zaidi. Sasa unaidharau hela yake. Hebu shika nige niende bana, acha utani. Mimi sio babu yako.
Sikia nikwambie. Mkapa alifariki. Baada ya Mkapa alikuja Jakaya, mzee wa Msoga.
Chupi. Yule si alikuwa mwanajeshi jamani, amekujaje tena kwa kushika nchi?
Nisikilize.
Ehe.
Baada ya Msoga akaja John Pombe Magufuli, pia amefariki.
Huyo ni nani sasa? Eh.
Alikuwa rais, pia amefariki. Kwa sasa hivi tunaongozwa na mama.
Ah! Jamani, kumbe na sisi Tanzania maki kule Uganda wakati tunapambana kipindi kile alikuwa anaitwa Nduli Idi Amin Dada. Kwa Tanzania na sisi tumepata mtu anaitwa mama, mwanaume akiwa anaitwa mama.
Hapana, nadhani hujanielewa.
Eh.
Ninaposema mama namaanisha Mama Samia.
Tunaongozwa na mwanamama.
Swadakta.
Kwa hiyo hii
Hiyo labda nikupe pipi. Nataka jojo.
Mzizima imekuwaje jamani? Sasa mimi jojo ya nini mimi?
Ndio samani ya hiyo hela.
Hii 100.
Kwani wewe kimekukuta nini? Maana nashindwa kukuelewa mpaka sasa hivi.
Jamani, mazito haya. Okay, sawa, mazito. Bwana nisikilize. Tuachane na hayo mazito. Bwana, mimi nimetoka jela. Nilikuwa namuulizia ndugu yangu wa muda mrefu, sawa? Swaiba wangu. Nikikueleza labda unaweza ukamjua, mrefu hivi. Anapua pua hapa kama ana kidoti. Si kama utakuwa unamjua. Alikuwa ni maeneo haya, nimesahau sasa, nyumba kumejengeka jengeka. Huyo ni ndugu yangu, nilimwachia familia yangu anisaidie kulea kipindi mimi niko jela. Sasa simu sina. Kama utakuwa unamfahamu huyo mtu. Mcheshi hivi, anapenda kucheka cheka.
Anaitwa nani?
Bwana, anaitwa Mzee wa Mpimbo.
Vipi huyo?
Mrefu, anapua, ana kidoti hapa, mcheshi mcheshi. Utakuwa unamjua basi mtu kidole. Wewe utakuwa unamjua mtu kidole eh.
Huyo simfahamu. Simfahamu kabisa.
Sema sasa sio mbaya. Hebu wewe nielekeze sehemu kibanda cha simu kilipo niweze kumpigia swaiba wangu.
Kibanda cha simu?
Eh. Kwani si bado yale maneno 10 ni kama senti 20? Eh? Au hisi inaweza ikatosha hii 100 ulionirudishia maneno 10 tu kumuuliza swaiba wangu uko wapi nimeachiwa.
Hapana.
Maana huu nimetoka kwa msamaha, kwa hiyo hawajui kabla siku zangu.
Hapana, sasa hivi hatuko huko.
Eh?
Hatupo huko.
Tuko wapi Mzizima?
Kila mtu ana simu yake. Tunaso.
Sasa hiyo ni simu. Haina button, haina pa kubonyezea. Simu hiyo. Sasa hapo unabonyeza wapi? Ah bwana, hii dunia hapana bana. Eh? Kwa
Labda kama naweza nikakusaidia simu yangu wasiliane naye.
okay, sawa, na namba yake. Naomba nisaidie basi.
Obama, mtumishi Obama, anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja na
Namba hii hapa. Naomba nisaidie kupiga. Huyo swaiba wangu wa muda mrefu bwana, toka nitoke. Sijui umeelewa. Anaendelea familia yangu, nimemwachia jukumu la watoto. Eh? Waifu, ndugu yangu kabisa huyo. Kwa hiyo kwa unataka kuniambia yani marais wameshabadilika sana hapa.
Wamepita marais wengi.
Sasa hivi maji mnauzaje?
Maji haya.
Kama hili kubwa hivi.
Haya 800.
Eh?
Eh.
Maji 800.
Yaani hiyo hela ulikuwa nayo mara 8.
Yaani 1 2 3 4 5 6 7 maji 800 kibada ulikuwa unapata kiwanja na nyumba inakamilika unajenga 800. Leo maji 800. Ah! Na watu wananunua hizi. Hapa sasa nafanyaje?
Sikiliza.
Sasa. Ah! Mambo ya kizungu haya ndugu yangu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kuna mwanamke anaongea hapa. Sio mwanamke.
The number you are trying to
Eh?
Sikiliza sana semaji.
call is currently not reachable. Please try again later.
Sio namba hiyo. Swaiba, namtafuta ndugu yangu Swaiba, namba ipatikani kivipi wakati unasikia wewe unaongea?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Wewe mpe simu Swaiba hapo, mwambie ndugu yake niko huru.
The number you are trying to call is currently not reachable.
Nani umesikia?
Please try again later.
Anasema namba unaopiga haipatikani. Sasa anaongea ili wewe. Yaani amfurahishe nani? Hebu piga tena hapo nione.
Yaani maana yake ni kwamba hiyo namba sasa hivi haiko hewani.
Eh? Jamani. Nimekwambia hiyo ni Zeni. Hebu angalia hapo. Zeni, hiyo Zeni unajua hiyo. Zeni hiyo. Au ngoja na namba yake ya nani?
Zain sasa hivi inaitwa Airtel.
Ya basi, eh?
Zain hatupo huko sisi.
Na nini nyinyi?
Mtandao unaitwa Airtel. Sio Zain tena.
Jaribu hii namba ya bazi bwana, achana hiyo, kuna namba yake moja ya bazi. Hii alikuwaga mara nyingi hii namba yake hiyo ya bazi. Shika ndugu yangu namba hii ni hiyo si ya ni gei ya senga iboteza hii. Hiyo namba yangu sasa hivi. Hii kwa ni Zeni, hii ni bazi. Shika hii.
Naona siwezi kukusaidia chochote. Unanichanganya tu, unaniumiza kichwa.
Kivipi?
Hivyo vitu unavyonitajia mimi sivielewi. Hatupo huko kaka.
Sasa nyinyi mko wapi? Eh? Nyinyi mko wapi sasa hivi? Ake ndugu yangu sawa. Basi mimi naomba nikuache. Sawa? Mimi naomba nikuache. Acha niendelee kumtafuta Swaiba. Sawa, lakini maji 800. Maji 800 mshahara wa Kambona huo. Alikuwa analipwa BBC enzi hizo tunamsikiliza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameenda kumuona London. Mtu Mtanzania mwenye mshahara mkubwa ni Kambona 800. Leo maji 800. Haya makubwa.
Awe 4,000.
Eh? Wewe ulikuwa mshahara hapa zai. Ujambo. Ujambo kijana.
Hapa mimi siuzi bangi.
Hmm?
Hapa mimi siuzi bangi. Nenda kule mbele mtapima.
Naongea na wewe haujambo.
Mimi siuzi bangi, siuzi bangi, siuzi bangi.
Eh?
Hatuuzi bangi hapa.
Alafu kwa darati unautaja hivyo bila uoga wote, uogopi, hujui ni mtu mzima amekuzidi umri.
Hii
Umri unaweza ukawa sana babako, unanitajia bangi mbele yangu.
sasa sura kabisa inaonyesha unavuta bangi mshikaji wangu.
Kuwa na adabu kijana, kwa unapomuona mtu mzima anza na neno kwanza, shikamoo baba, maada kumsalimia, kwa sababu mtu mzima yote ni kama baba yako.
Ah.
Msalimie, msikilize mtu kwanza. Ungenipokea hadi hili begi.
Siku hizi watu hatusalimii mzee, nakwambia. Huko hatusalimii, hichi ndio kizazi, yani hizi ndio 45 ile yenyewe.
Jamani, hichi
Huko hatusalimii yani. Shikamoo huko.
yaani wewe 45 ndo jina lako, si ndo maana yake?
45 chafu namba hiyo, yani ukizingua tunakukili.
Wewe acha ujinga, unaongea na mtu mzima wewe. Msomi wa zamani darasa la 8 wewe. Na vyeti ninavyo, acha kuniongelea habari hizo. Mimi nia yangu hapa nakuulizia nani hospitali moja ya mission. Kulikuwa kuna mzungu mmoja daktari bingwa maarufu anaitwa Mr. Thomas, bingwa homa.
Bingwa homa.
Homa yoyote ile Mr. Thomas. Ndio nilikuwa nauliza, ilikuwa ni
Bingwa homa kati yo mabangi tu inakaa sawa. Mimi nakwambia unajizungusha, hakuna cha umisheni wala hospitali ya wazungu. Wewe hapo ungeenda, yaani wewe nenda kule wanauza bangi na mimi hapa ningekupa hata kidogo utulize aloto, lakini umenijia vibaya, umeniuzi. Yaani nishakushtukia unataka bangi na mimi hapa bangi sina, nenda bangi, nenda mtaa pili kule wanaenda.
Hebu jiheshimu wewe mtoto. Mbona unakuwa unaongea maneno makali na mazito mbele ya mtu mzima wewe? Wewe unajua wewe mpaka sasa hivi wewe kuna methali anasema samaki mkunja angali mbichi, ila wewe ukunjiki tena wewe.
Asa mimi nani ankunja wakati mimi ndo nakunja siku hizi.
Huna adabu. Hata Kiswahili chako kwanza kichafu tu, sio cha mwalimu kabisa hichi.
Chafu namba.
Una Kiswahili kichafu.
Mzee wa mikunjo hapa mtaa mzima, mimi hapa ndo nasifika.
Yaani ni heri hichi kizazi baba yako alikuzaa ni bora, sijui angekutoa hata kafara akawa tajiri kuishi kuwa na litoto kama ile lishenzi.
Kafara nini, nenda bana kule wai bangi zinaisha siku hizi. Nza kugombania.
Nani anatafuta bangi?
Wa wataka bangi.
Nakuuliza uso ni wa bangi huu.
Unadai bangi huo uso sasa. Unataka bangi vibaya mno. Na mimi umenijia vibaya, ningekupa hata kidogo kate ya losa.
Wewe wazazi wako wana hasara wewe. Wazazi wako wana hasara wewe.
Nenda.
Huna adabu hata jembe huna adabu.
Nenda. Oya wizo. Hapo. Baridi. Eh? Oya mzee wangu ungepita basi hivi.
Yaani kizazi kimelaaniwa. Natamani nimuone babako ama mamako niwaambie huyu ni bora mtoe kafara.
Babangu na mamangu wa nini? Kwanza babangu yuko huko mbele huko.
Mbele wapi? Laana kulana imekujia babako mbele.
Tayari uko mbele za haki huko, afu na wanaanza kuniambia mambo ya mzee, mambo ya baba. Wewe vipi wewe? Oa wewe polisi nini? Na wao kwambia bangi sina. Bangi nenda huko mbele.
Umelaaniwa wewe, hata wewe wazazi wako wenyewe wamelaaniwa.
Cheki nataka bangi na mimi sikupi, ushakosa bangi hapa, nenda huko.
Odi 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 odi.
Haya, mimi naona tutaonana baadaye.
Swaiba, Swaiba, Swaiba wangu, Swaiba wangu wewe.
Wewe punguza kelele wewe.
Wewe.
Punguza kelele. Unajua umetoroka jela.
Sijatoroka bwana, hebu niache ndugu yangu.
Umetoroka jela. Unaweza ukafungwa, twende kakufiche sehemu.
Sijatoroka bwana, hebu niache bwana, unipite nini bwana? Tulitoka Jamhuri. Yaani katika watu 1000 waliosamehewa. Sawa, na mimi jina langu lilikuwepo.
Sawa, tuondoke sasa.
Sasa ndio nimefika, twende wapi bana?
Unafikaje tena?
Yaani Swaiba nimetoka jela. Nikasema hapa ni mtafute Swaiba wangu, nikaanza kutembea. Nikatafuta ile hospitali ya zamani ya Mission. Nikaambiwa sijui yule mzungu alikufa sijui.
Swaiba, Swaiba, Swaiba.
Nikaenda alafu nina laini zako za nani? Za bazi wamezikataa. Na laini yako ya bazi ya Zen.
Unasikia? Swaiba, Swaiba, Swaiba. Tuongee kama wanaume, sawa? Tunaenda na kutafutia guest. Uende tukatafute, uende kijijini, sawa? Ukapate baraka za bibi, ukapate baraka za babu, sawa?
Ah, we kijijini si. Yaani kule jela kama kijijini, kijijini siendi. Nyumba si hizo hivi.
Elisha. Mume wangu.
Vipi?
Ni wewe?
Ndo mimi nimetoka jela kwa msamaha wa rais.
Jamani. Mbona ulinidanganya, ulisema kwamba mume wangu amenyongwa jamani?
Nimenyongwa.
Aliniambia umenyongwa mume wangu. Akasema kila nikitaka kuja kukuona anasema umehamishiwa na gereza la Dodoma, mara amekupeleka gereza la Katavi, mara amekupeleka gereza la Mbeya. Akaniambia mpaka amekunyonga mimi.
Sasa au kunyongwa. Sasa mimi nimenyongwa vipi? Mara mimi nilikuwa kila akija na mwandikia barua, bwana, mpe huyu mfikishie
Mama chakula tayari.
Njoo Elisha, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo Elisha umsalimie babako amerudi jamani.
salamu.
Njoo.
Nishakwambiaje huyu sio baba yangu, nimsalimie nini? Sio baba yangu huyu. Huyu ni mwanaume ambaye umeamua kuishi naye baada ya babangu kwenda jela na kufariki.
Mwanangu Elisha, nisikilize, mimi ndo mama yako, mimi ndo nayejua, mimi ndo na uchungu, nimekuzaa Elisha.
Alafu tena wewe nimeshakwambia mimi siuzi bangi. Kwetu umefuata nini na nani kakuelekeza?
Yaani mimi
Elisha, Elisha mwanangu, Elisha, huyu ni baba yako. Huyu ndo baba yako ambaye alifungwa.
huyu ndo mwanangu.
Huyu mwanao Elisha.
Babangu.
Elisha. Elisha mwanangu.
Mambo gani sasa hayo mzee? Mambo gani ya kukumbatiana tena ha?
Mkumbatie baba yako Elisha.
Yaani Elisha, yani
Mimi ndo Achana na huyu.
Bwana Nyesi, mliniambia babangu amefariki jela au imekuwaje?
Alinitapeli huyu, alisema babako amenyongwa akafungwa.
Akunyongwa kumbe.
Kumbe wewe tapeli.
Aina ya kupata nafasi ya kunyongwa kumbe.
Sio sikupata nafasi. Mimi kazi yangu ilikuwa sio ya kunyongwa.
Sio ya kunyongwa, samani ndio.
Alafu hebu kwanza samani. Hebu na huu mzigo naona kama mzito.
Samani.
Jamani.
Tumsamee jamani, tumsamee. Tumsamee Baba Elisha, tumsamee, amekosea sana.
Yaani
Bailisha.
Tumsamee sawa. Hili naomba tumsamee sawa. Tulibebe sawa.
Tumsamee nani?
Tulibebe sawa.
yaani ulibeba
Tumsamee nani?
Tukusamee wewe au tumsamee baba?
Yaani samani.
Tumsamee nani? Wewe ndio umenipa taarifa za uongo.
yaani hapa bado
Mume wangu yuko hai mzima, mwangalie anapumua. Eh?
Tutafanye jamani.
Una tamaa.
Kwanza hapa mimi nataka nijue hapa. Wewe ina maana yani ulichepuka hapa imekuwaje? Hili tumbo.
Eti.
Yaani Bailisha hii tumbo. Hii tumbo la rafiki yako.
Yaani
Yaani kwa maelezo yake.
Yaani kafanya mambo mimi.
Eti unaona kweli itakuwa mimba kwangu kweli jamani. Kweli jamani.
Sasa mimba ya nani nimeishi?
Tumuogope Mungu jamani.
Yaani Swaiba kwa mantikio Swaiba, mimi wakati naingia gerezani Swaiba kwa kweli ilikuwa harusi, ilikuwa sherehe.
Swaiba. Hapana, hapana Mayombi. Mayombi sijatembea na mke wako Mayombi, sijakugongea Mayombi.
Umetayari mtu amebeba litoto lako mndani.
Hapana.
Hili mmechani mnadi ya pole. Pole, jikaze mwanangu, jikaze. Ndio maana umeharibika kwa sababu ya malezi huyu mabovu. Sawa.
Bailisha. Yaani rafiki yako alikuwa anataka kutwa mara tatu kama dozi.
Hamna, alikuwa
Yaani huyu mimi namjua vizuri kuliko wewe, namjua Swaiba wangu.
Bora hata wewe mume wangu.
Swaiba, nilikuwa si enjoy, nilikuwa nakukumbuka tu muda wote.
Unanikumbuka hivi?
Ila da nilikuwa si enjoy Swaiba. Yaani kila nikiwa kwenye tendo na kuona kwa kuta za jela na kukumbuka basi nalia, nalia, sifanyi chochote nalia.
Muongo, mume wangu alikuwa anapiga nduru, alikuwa anapiga nduru, akimaliza kila kimaliza anapiga nduru.
Hayo fanya chochote vipi eh?
Hapo kwa kukumbuka maandamano ya Kenya.
Sio maandamano wewe, na maana hiyo nduru ilikuwa ni ya utamu Swaiba.
Wema wangu naona unaniponza na nitaondoka. Sawa. Ila naomba mtoto mumtunze mpaka aje wewe waziri. Ndoto yangu mimi ni kuzaa waziri.
Hasa kwenye tumbo la mke wangu uzaliwe waziri.
Naomba.
Huyo ungemzaa kwa mke wako, sio waziri atokee kwenye nani tumbo la mke wangu.
Basi mbunge tu wa kawaida.
Kwa jimbo lipi ambalo umelitengeneza?
Au mkuu wa wilaya.
Kwa wilaya ipi ambayo umeitengeneza?
Basi tupambane basi hata awe nani polisi akufunga.
Hebu ondokea hapa Swaiba. Nini kitu nani? Hebu Swaiba acha upumbavu basi.
Obama, mtumishi Obama.